Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia bora.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Paul TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Basi nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinomanoma. Oi, ngoma ya Alikiba ni ngoma ambayo kiukweli tukiizungumzia imeliliziwa katika kipindi kigumu sana ambacho mitandao iko bize sana na kuzungumzia swala la maisha ya watu. Hapa nazungumzia swala la upande wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo of course kwa sasa kila kona Instagram, ukienda wapi ukienda wapi, lazima utakutana na issue ya Diamond Platnumz. Sasa Infedele, ngoma kali kutoka kwa Alikiba. Hey, bana hey. Hii ngoma imekuja kupasua miamba kwa kushangaza sana, kwa sababu jinsi ambavyo inakimbia, upepo wake ni mkali kinoma noma. Mara tu baada ya kuweza kuona ngoma imetoboa nje, lakini pia tumeweza kuona imepokelewa vizuri kwa upande pia wa viongozi. Tafadhali naomba ungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jimwae mwae nami mradi tuweze kufika katika pointi maalum ambayo nimekusudia kukuletea kwa siku hii ya leo. Unaambiwa Alikiba ndoto zake kubwa sana zilikuwa ni katika swala zima la kuoa. Yani alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu leo kesho muda ufike aweze kuona ndoa yake, lakini pia ishuhudiwe na ndugu zake. Wanakwambia ndoa tamu. Sasa ndoa tamu bwana ikaingiwa shubili mara tu baada ya kuweza kuona mke wake akawa ameondoka. Hii ngoma Infedele imetokana na stori ya kweli kabisa ya Alikiba. Yani unachokisikia humu ndani kimetokea kweli kabisa na kimeweza kumtokea Alikiba kwa sababu ameweza kupitia janga kama hili katika mahusiano. Asikwambie mtu, mapenzi yanauma kinoma noma. Labda nikupe story fupi kabla sina mbele. Mimi binafsi yangu pia nishawahi kuumizwa sana na mapenzi, na nilikutana na mwanamke ambaye aliahidi kabisa kwamba atakuwa nami na atadumu nami hata kama sina shilingi bwana. Kipindi hicho 200 mfukoni kazi kuikuta. Mwisho wa siku kilichokuja kutokea hawezi amini bana, kanitenda huko, yani kwamba kiasi kwamba nilifikwa na matukio mawili dabo dabo ya maumivu. Huku naumwa, afu siku hiyo hiyo napewa noti kwamba sihitajiki katika moyo wake. Asikwambie mtu, mapenzi yanauma. Sasa Alikiba kupitia Infedele ameweza kutoa historia yake ya mapenzi ambayo alishawahi kupitia. Sasa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni mapokezi ya ngoma ya Alikiba. Tumeweza kuangalia kona hadi kona, tumegundua kitu kimoja kwamba mashabiki wanapenda kitu chenye uhalisia, lakini pia wanapenda kitu ambacho kinawavutia mara moja tu wanapokuwa wanasikiliza. Unajua kuna ngoma ambayo ukisikiliza mara moja tu at the once of time. Sijui kama nimeongea vizuri hapa bwana. Tunajaribu bwana, tukikosea tunakuwa kama kina Shilole, sio mbaya, tunajifunza au sio? Sasa at the first time ukisikiza ngoma ya Alikiba unakutana na kitu fulani hivi, radha, of course radha, yani ladha fulani ambayo flavor fulani hivi ambayo kiukweli ina attract. Yes, yani kwamba hata mwenyewe ukitegesha sikio lako unahisi saundi inaenda vizuri katika mtiririko mwanana kabisa ambao umepangiliwa vizuri kimashairi, lakini pia sauti imeweza kunyoshwa katika rula ambayo inahitajika kabisa. Sasa kupitia wimbo huu wa Infedele Alikiba, aha, bwana nyimbo imewafikia watu wakubwa jamani, ngoma imewafikia watu wazima. Najua ushanielewa nini ambacho namaanisha. Hicho ndicho ambacho mimi namaanisha kwamba ngoma imefika sehemu kuu ya nchi. Bana, tumpe makofi mawili matatu kwa Alikiba hapo hapo unaposikia sauti ya King Paul TV tafadhali. Makofi fulani ya chini chini hivi, hata kama kipiga kimoyo moyo sio mbaya. Sasa ikumbuke kwamba Alikiba alianza kupost hivi picha fulani hivi kama anaumia umia, kama analia. Kuna picha moja inaonyesha Alikiba analia kabisa, ni machozi kabisa nayaona haya hapa. Sasa watu tukajiuliza kwamba inakuwaje Alikiba, mbona ana picha kama hizi, au kuna tukio gani ambalo Limemtokea, lakini kuna kipindi ambacho alisimulia mapito yake. Alizungumzia katika upande wa maisha ya kisanaa na kuzungumzia kwamba kuna wasanii ambao wanajitahidi sana kumzibia riziki yake, unaelewa vizuri, mpaka kafika hatua alitaka kufichua siri nzima, lakini kutokana na moyo wake ulivyo wa ukarimu fulani alionao na jinsi ambavyo kalelewa, aliamua kukaa kimya. Sasa tukajua kwamba labda mambo yamemzidia Alikiba, kwamba sasa Ali anaumia kunako mazingira haswa. Sasa tukaja kuona hizi picha ndo tukarelate na matukio yale ya nyuma ambayo alikuwa anazungumzia. Kumbe bwana, hii picha ilikuwa inaonyesha kama ni majonzi ya mapenzi, ushaelewa eh? Hata uwe mtu mzima kiasi gani, mapenzi yakiamua kugaragaza yanakugaragaza kama vile ambavyo wewe ambavyo unamgaragaza wewe. Sasa tumeweza kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Wameweza kuzungumzia ni ngoma ambayo kikweli ipo katika ramani fulani vya kufika mbali. Licha ya kufika mbali, Alikiba ana uwezo binafsi, unajua anaweza kufanya ngoma peke yake na ngoma ikatusua vile ambavyo inahitajika. Sasa hii ni kitu kikubwa sana kwa wasanii na pia ni ushauri kwa wasanii. Kama unaona kabisa una kipaji cha kuimba, basi lazima ufate mienendo fulani vya Alikiba ambayo naamini kabisa endapo kama utaifuata vizuri, unaweza kaja kuwa tishio moja kubwa sana. Ehe, lakini pia kwa wale wapenzi wa matimu, unajua sometimes muziki umetawaliwa na mambo ya matimu timu. Mara kuna timu Harmonize, kuna timu Diamond Platnumz, kuna timu Kiba, na ndo timu kubwa ambazo ziko Tanzania bwana. Timu tatu tu, Harmonize, Konde Gang I mean, then kuna WCB, then kuna Kings Music Records. Hizi ndo timu tatu ambazo zinapeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Sasa mambo ya utimu nataka tuweke pembeni. E bwana, nisikilize vizuri. Nataka mambo ya utimu tuweke pembeni. Nachokuomba, sehemu nzuri kabisa ya kuandika maoni. Hapo chini hapo kuna sehemu ya kuandika maoni. Tafadhali komenti lolote lile ambalo wewe unaliona kwa Alikiba, uwe team Diamond Platnumz, uwe team Konde Boy, tafadhali ongea kile ambacho umeweza kukisikia kupitia wimbo huu wa Alikiba. Hakikisha kwamba unakaa katika kile ambacho nimeweza kukuomba, lakini pia naomba nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia kwako wewe ambaye ndo mara ya kwanza labda ulikuwa umefungua channel ya TV umefungua YouTube yako umekutana na King Paul TV, basi tafadhali sana na kuomba, nataka tutengeneze partnership fulani ambao wamekomaa kinoma noma kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Nawe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, naomba bonyeze like tafadhali, video iweze kuwafikia wengi jamani, iweze kuwafikia wakina nani na nani kule, mradi watambue kwamba King Kiba the best of the best. Oi, na mimi basi ni King Paul TV, the best quality.